Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetafakari mambo gani muhimu machache ninayoweza kuyasema kwako wewe, kwa mwenyekiti wangu wa chama wa mkoa, lakini hasa kwa wenyeviti wa mashina. Na kwa sababu muda ni mchache, ninaomba uniruhusu niende katika mambo 10 ambayo Dr. Magufuli ameyafanyia kazi katika mkoa wetu na ameleta mapinduzi makubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaanza na sekta ya maji. Sekta hii ni muhimu sana. Mwaka 2015 wakati Chama cha Mapinduzi kinaandika ilani, kulikuwa na tatizo kubwa sana katika mkoa wetu la wananchi kuteseka kutafuta maji. Wananchi hawa walitumia muda mwingi kutafuta maji. Wananchi hawa walikesha wengine kwenye vizimba. Wananchi hawa wengine walisafiri mwendo mrefu. Wananchi hawa wengine hata ndoa zao zilitetereka, wakina mama wakiwa wanataabika kutafuta maji. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Mapinduzi kikaona umuhimu kwenye ile ibara ya 39G ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wanaongeza ufanisi na upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, jiji hili ndio jiji kubwa kuliko majiji yote, na jiji letu lina takriban ya wananchi kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 wasiopungua milioni 4,300,000, lakini kila mwaka wanaongezeka asilimia 5.6 na kupelekea kwa kipindi hiki kuwa na imani ya kwamba tunao wananchi wasiopungua milioni 6 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Idadi hii ni kubwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo inapelekea wananchi kuhangaika kutafuta maji. Lakini ibara ya 39G kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema juu ya swala zima la upatikanaji wa maji kuongezeka kutoka kwenye asilimia 68 kwenda asilimia 95. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Dr. Magufuli anaingia madarakani, uwezo wetu katika mkoa wa kuzalisha maji ilikuwa ni lita milioni 300 kwa siku, na malengo aliyoweka ni kuzalisha lita milioni 502. Na kwa sababu hiyo aliamua kuwekeza fedha nyingi katika miradi mikubwa mitatu. Mradi wa kwanza ni ule mradi wa Kimbiji wenye visima 20 ambavyo sasa visima 13 vimekamilika na jumla yake vina uwezo wa kutoa maji lita milioni 260. Mradi wa pili ulikuwa ni mradi wa Ruvu Chini wenye maji yaliyokuwepo 2015 lita milioni 182. Dr. Magufuli ameongeza kuzalisha maji na kufika lita milioni 270. Jumla ya lita milioni 88 zinazozalishwa kwa siku zimeongezeka katika mradi huo. Lakini kama haitoshi, mradi wa maji wa Ruvu Juu ulikuwa unatoa lita milioni 82. Dr. Magufuli ameongeza mpaka kufikia lita milioni 196 per day, kwa maana kwa siku zaidi ya ongezeko la lita milioni 144, ambayo ni kazi kubwa aliyoifanya Magufuli oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, asilimia ya maji yaliyokuwa yanapotea mwaka 2015 ilikuwa ni asilimia 57 ya maji lita milioni 300. Unaweza kuona kiasi gani wananchi walikuwa hawapati maji na maji mengi yalikuwa yanapotea, lakini sasa wamepunguza kutoka asilimia 57 hadi kufikia asilimia 43. Naomba tuwapigie makofi mengi sana DAWASA kwa kazi kubwa wanaoifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, maji haya yamewezesha kupatikana na kuongeza mtandao kutoka kilomita 2152 mpaka kufika kilomita 3400, ongezeko zaidi ya kilomita 1000 ya mtandao wa maji. Na sasa tumetoka kwenye asilimia 68 tumekwenda mpaka asilimia 96. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafahamu yako maeneo yana changamoto ya maji, mojawapo ni Kigamboni. Kigamboni ina zaidi ya asilimia 63 haina maji, lakini serikali yako ya Chama cha Mapinduzi imejipanga vizuri na kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa maji, na hivi leo tunavyoongea tayari mtandao wa maji wenye zaidi ya bilioni 300 umeshaelekezwa kuwekezwa kuhakikisha kwamba Kigamboni inapata maji, Temeke inapata maji, inaenda mpaka Gongo la Mboto. Na mtandao huo mwaka huu wameanza na bilioni 42 kupitia kwenye own source, jambo ambalo DAWASA wamejipanga kuhakikisha kwamba ndugu zetu wapata maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mapato kwa mwezi walikuwa wanakusanya bilioni 3, lakini sasa wanakusanya bilioni 11. Ongezeko hili ndio linalowezesha kuwafanya DAWASA kuendelea kuwekeza katika sekta ya maji na kuhakikisha tunapunguza matatizo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao mradi wa maji wa kuyatandaza au kuyasambaza na fedha imeshapatikana bilioni 70 na matenki matano yameshajengwa Salasala, Wazo, Mabwepande na nyuma ya Chuo Kikuu Changanyikeni. Matanki haya yote yana uwezo wa lita milioni 6. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kama haitoshi, tumeongeza fedha nyingine ya kujenga mtandao mwingine na tanki kubwa lenye ujazo wa lita milioni 10 katika eneo la Tegeta A ili kuweza kuwahudumia ndugu zetu wote wanaokaa katika hayo maeneo ikiwemo pamoja na Goba. Ndugu zetu waliokuwa Kimara, waliokuwa Kinyerezi, waliokuwa Ubungo wanahangaika na maji kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi maji yanapatikana vizuri. Naomba makofi mengi sana kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.